Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV na hii ni Sports Battle ya Battle TV. Kubwa zaidi, najua ya kwamba uchaguzi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umemalizika na watu wamepata viongozi wa kuongoza klabu hiyo, Murtaza Mangungu akirudi kuchukua nafasi ya uwenyekiti ambayo alikuwa akiiwania na ameshinda kwa mara nyingine kuiongoza Simba Sports Club. Salamu za pongezi kwa washindi ambao wameshika nafasi hizo. Watu mbalimbali wanazidi kutuma salamu za pongezi kwa washindi, hasa hasa kwa mwenyekiti wa klabu ambayo amepatikana Murtaza Mangungu. Shirikisho la soka Tanzania TFF lilikuwa moja kati ya watu wa kwanza kabisa kupongeza washindi wote ambao walipatikana katika uchaguzi huo, na wamempongeza sana Mangungu kwa kuaminiwa kwa mara nyingine tena. Alikuwa ni rais wa soka Tanzania TFF Wallace Karia aliandika barua akisema ya kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amempongeza Murtaza Mangungu kwa kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Karia amesema kuchaguliwa katika kipindi kingine kuiongoza klabu hiyo inaonyesha namna ambayo wanachama wana imani na utendaji wake. Aidha, amewapongeza wajumbe wa bodi ya wakurugenzi waliochaguliwa kwenye uchaguzi huo. Alisema TFF itaendelea kushirikiana na klabu hiyo katika maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Aliongeza kuwa TFF ina imani chini ya uongozi wa klabu hiyo itaendelea kufanya mazuri katika ligi ya mabingwa Afrika, ambapo kwa sasa wapo hatua ya makundi ili kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Viongozi wa bodi ya wakurugenzi waliochaguliwa katika uchaguzi hiyo uliofanyika jijini Dar es Salaam, Dr. Seif Ramazani Muba, Aisha Baraka na CPA Isa Masudi Idi na Dr. Rudney Chiduo na Seleman Harub. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Taarifa imetoka kwa Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hii ni taarifa ambayo imetoka kwa shirikisho la mpira wa miguu kupongeza uchaguzi ambao Simba wameufanya, lakini pia kupongeza wale washindi ambao wamepatikana kwenye uchaguzi huo. Rais Karia ameeleza hayo na ameripoti Clifford Mario Ndimbo, mwanahabari mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Uchaguzi ambao ulikuwa na mambo mengi sana, uchaguzi ambao mengi sana yaliibuka, lakini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wameamua kupongeza na kuhakikisha ya kwamba wana imani na Simba, na kama ambavyo wameeleza hapo ya kwamba wana imani na Simba na viongozi ambao wamewapata wataweza kufanikiwa kuifikisha Simba mbele zaidi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu wanachama wamewaamini kuwapa nafasi kwa mara nyingine tena. Mfuatiliaji wa Battle TV, wewe una komenti gani hapo kuhusiana na ujumbe huu ambao TFF wameutoa? Lakini kikubwa zaidi ni fahamu unatufuatilia Battle TV kutokea engo gani ya Tanzania, ama ni sehemu gani ya dunia, sehemu gani ya Afrika, ama uko engo gani unatupata Battle TV, tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini ili mtu wa kwanza fans wa Battle TV, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe uweze kupata habari za Battle TV kila wakati, na usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa update nyingi zaidi. Asante.